Ninapokuabudu nauona mkono wako, ninapokuabudu nguvu zako zinashuka, ninapokuabudu moyo wangu hufurahi sana, ninapokuabudu ninafarijika, ninapokuabudu nauona mkono wako, nauona mkono wako, nguvu zako zinashuka, nguvu zako zinashuka, moyo wangu furahi, moyo wangu hufurahi sana, ninapokuabudu ninafarijika, ninapokuabudu nauona mkono wako, ninapokuabudu nguvu zako zinashuka, ninapokuabudu moyo wangu hufurahi sana, ninapokuabudu ninafarijika, ninapokuabudu Yesu naona mkono wako Yesu, ninapokuabudu nguvu, ninapokuabudu moyo wangu hufurahi sana, ninapokuabudu ninafarijika. Amen. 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 Kuna maneno manne katika sifa kama wao hujui. Naimba hivi: ninapokuabudu nauona mkono wa sawa. Unapoabudu Mungu unaona mkono wa Mungu. Neno la pili, ninapokuabudu nguvu zako zinashuka. Ninapokuabudu moyo, hata nilikuwa na hasira nitafurahia tu. Sijui kama hapa naeleweka. Hata nilikuwa na hasira, ninapomwabudu Mungu moyo wangu unafurahi. Hata nikuja kanisani sijala, lakini moyo wangu unafanyaje? Unafurahi. Amen. Kwa sababu uko hapa, hata umekuja na huzuni yako, hatujui mambo yako. Wao unune uvimbe, hatujui mambo yako. Sijui kama naeleweka. Wewe kama uko na njaa hatujui. Kama ulikula nyama na ugali hatujui.
Tunataka tusome. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel Deborah na Bisheko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mzaliwa wa Kongo. Mungu atubariki sana. Hivi kama tunapoimba na kucheza, niko natuma kwenye YouTube. Ukiandika kwenye YouTube unaandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Utaona namna uko naruka. Tumesitaki kupoteza muda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna nafasi kwenye tutafika. Lakini tunapotuma kwenye YouTube watu wanaona.
Kabisa.
Sijui kama naeleweka hapa. Tena sifungui ya Kiswahili tu. Nimefungua na Kiingereza na Kifaransa. Kama utapenda kulala lala tu. Hakuna kulala. Tuko tunakomboa muda. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sana.
Kusanyiko za namna hizi. Kama unaona makanisa zinaendelea. Naruka mnamsifu Mungu. Wengine dunia inajua huko kama watu wanamsifu Mungu. Amen.
Amina.
Masimu za kukula ugali na nyama tu sijui. Na simu kubwa kubwa tu za mifukoni tu, za kimapenzi tu. Sasa zinafanya kazi gani kwa vijana? Hakuna. Hiki kitu ndio tujifunze zaidi. Ni maendeleo ya nchi, ni maendeleo ya kanisa. Kuna kutana kanisa linajulikana haraka. Limejulikanaje? Amen.
Amina.
Unaona wanaruka kwenye mitandao. Si ndio?
Ndio.
Hamuoni wako wanaruka kwenye mitandao? Sasa tunaomba na kuona. Na mimi nimeisha kurusha. Kuna cheza huko huko anasema huko kama ni wa watu ya kanisa la watu wengi, nasema hapa kinaeleweka. Pepea Yesu Kristo.
Anastahili.
Nani amepata hiyo pesa tusomee? Tunasoma
Zaburi 82 82 1.
Ndio. Ndio. Mstari wa kwanza nasema nini?
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu,
Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu.
katikati ya miungu anahukumu.
Amen. Achia hapa, niko neno ndogo tu.
Asante.
Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Kweli. Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Mpepee Yesu Kristo.
Anastahili.
Amen.
Amina.
Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Na kama Mungu yupo hapa, Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Mungu yuko katikati ya watoto wa Mungu. Mungu yuko katika wale watu wanaomwabudu. Sijui kama hapa naeleweka. Mungu yuko katika wale watu. Mungu anasimama katika kusanyiko. Sawa? La Mungu, maana la watu wake, la watu wa Mungu. Mungu atubariki sana. Sasa kama Mungu anasimama katikati ya kusanyiko lake, lolote tutaliomba Mungu atajibu. Lolote tutamsihi atasikia, kwa sababu yuko katika kusanyiko lake. Wawili watatu wakikusanyika, Mungu hapo hapo. Ukiwa mmoja unakusanyika, Mungu wawili. Amen. Ninayo sababu ya kumtukuza Mungu maishani mwangu. Sababu ya kumtukuza. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Amen. Mungu anasimama katikati ya kusanyiko la Mungu. Hilo neno limenigusa sana. Mungu anasimama katikati ya kusanyiko la Mungu. Mungu yuko hapa. Acha kunung'unika. Kama wewe bwana nini imepita ukula, furahia, bwana ameishapita. Cheka tu. Jina la Bwana. Hakuna kitu tena.
Sasa niwafanye tena kingine kitu. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anaonaka na mawazo ya watoto. Usiwaze kama Mungu aone. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anaona. Acha nikwambie kidogo. Mwezi ilipita. Tunaanza karibia bonani. Nikafanya nani kwa watoto wengine. Nikalala, Mungu akaniambia hivi, mbona mtoto wako Rehema haujachukua kitu mpe? Tampa sasa kitu. Yeye peke anamaliza pesa hapo akilipa masomo zake. Sasa nimpe kingine, manyumba na vingine. Asema unapaswa kuchukua pesa umpe zake sasa za mwaka. Mungu anaona. Mungu anaona mawazo huyu mtoto. Kwa nini mama yeye anatumia wengine lakini yeye anasoma? Mimi nikawa nasema huyu yeye anamaliza zake kwa masomo. Tumlipie nyumba, chakula, tulipe masomo. Tuangalie wengine nao. Mungu yeye anayemwangalia akasema, akaniambia mtoto, huyu mtoto namwazia nini? Tafuta pesa. Nikamwita nikamwambia hivi, kuna mambo nawaza mbele za Mungu, si wazi. Kukula mwisho wa mwaka sikukuu yangu ya kuzaliwa hauiwazi. Mimi sina mawazo. Nikasema Mungu anamtetea aje huyu mtoto? Mungu atubariki sana. Tuko pamoja. Nikaangalia sina kitu. Nikasema mbona sina? Nimeisha. Mtu mmoja akanipigia akaniambia hivi, aseme hapa niko nataka nikutumie pesa kidogo tu na utumie ngapi? $50, yani second dollar. Nikasema Mungu asifiwe. Nikamwambia shuka hapo uje uchukue pesa zako. Nikampa zote kwa sababu zilikuwa zangu. Sasa nilisema nitafanyaje? Mungu naye akaleta. Maana si zangu mimi. Acha watoto wa kike Mungu awe anawatetea. Unajua mtoto wa kike Mungu anamuona zaidi. Akihuzunika kidogo Mungu anawaza huyu ukionekana kijana ukamdanganya atakubali. Juu ya nini? Juu ya pesa. Inabidi ule mzazi Mungu amkoseshe amani, ule mtoto asiwaze kidogo asije akakuta atakayemchanganya. Amen. Mungu anasimama katikati ya kusanyiko la Mungu. Iko katikati ndani ya nyumba yako mkiwa watakatifu, yeye peke anatetea watu. Mungu atubariki sana. Katika maisha ya jamii, watu wengi wanashindwa kumsifu Mungu kwa sababu hawamjui. Unapobeba mambo makubwa yanazidi akili yako, mwambie Mungu, haya yananishinda. Mungu atubariki.
Amen.
Mungu anaonaka kila fasi. Usiwaze kama Mungu haoni, usiwaze kama Mungu yuko kanisani. Mungu yuko na kwako. Baba mmoja, nilisoma kitabu cha Mariamu. Mariamu, nikakuta kitabu kinasema hivi. Watu walikuwa wamefika kwake wengi. Ule mama Mariamu mwenyewe aliishi miaka 24, miaka 24, hanywi, haogi, hafui. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu walikuwa wanaenda mtembelea wapate habari. Mungu amefanya mambo makubwa sana katika nchi ya Kongo. Mungu atubariki sana. Mambo makubwa sana. Mtu aishi miaka 24, 24. Kifaransa ni ngapi? Hanywi, haogi, haende chooni, habadilishi nguo. Wewe unaweza kujiulizaje? Na kizaa mtoto, watoto wake alizaa watano kama na wasita, akazaa wengine watano wa miujiza, akibeba mimba na iko na mume wake. Hapana vile watu wanasema hivi, mimi naingia katika kazi ya Mungu na achana na ndoa yangu. Mungu atubariki. Huyu mama alikuwa na mafundisho makubwa sana. Kwa kutana mtu ninakuwa mtao na mume wangu tunatengana, wewe ni mwongo wewe.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Uma.
Mimi niko kuambia kitu kenye ninakiona, kenye watu waliishi. Sikwambia story ya watu. Nakwambia kitu kenye kiliishi duniani. Tena si nchi ya njiani, ni nchi yako ya Kongo. Mungu atubariki sana. Lakini pamoja na hiyo Mungu kumshikilia. Alikuwa anaenda maombi akienda siku tatu, anaporudi, akirudi tu hata mtupa mume wake. Anabeba mimba. Mimba ikikua, siku ya kuzaliwa inaenea, watu wanaona kama mimba kabisa isha eneza miezi. Watakuja kushtuka, anawaita njoni mchukue mtoto. Wanachukua mtoto, wanakutana mtoto yuko karibu. Hakuna damu, hakuna kwenye kulichafuka. Wanachukua mtoto wanaenda naye. Nikasoma kitabu chake, Ndio nilikwambia Mungu yuko mahali popote. Popote utaenda utamkuta Mungu. Sasa kuna mtu alienda kwake, watu wengi walikuwa wanaenda.